Hii kwa kweli imeleta matumaini sana. Mimi nimekuwa nikiangalia sana eneo la uwekezaji na ukiangalia bajeti hii imejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuleta mazingira mazuri kwenye uwekezaji na kwenye biashara. Utaona imejaribu, wamesema kwamba kwa mfano kwenye maeneo ya taasisi za udhibiti, zile regulators zile ambazo zilikuwa ni kero kubwa sana kwa wafanyabiashara. Sasa ada, tozo, kila kitu kitakuwa centralized ili sasa zile zisione nia ya kuongeza ongeza zile tozo ili kuwatia hasira wafanyabiashara au kuwaletea kero. Sasa zitakwenda zote hazina, hazina wataweka mgao. Lakini sio hilo tu, yako mengi kwenye VAT yamejaribu kuondolewa. Kwenye usafirishaji kwa mfano, sasa itakuwa sio swala kukadiria mapato, itakuwa ni swala la mapato itawekwa bei elekezi. Kwa hiyo watu watakuwa hawahangaiki kufukuzana fukuzana na kutafutana tafutana. Lakini sio hilo tu, yako na mengine mengi.
Ni ya matumaini makubwa, na hasa unaweza kuona tumeanza kuingia sasa katika engo ya vyuo vya kati. Unaweza kuona tumeondoa ada kwenye vyuo ambavyo vinatoa elimu ya ufundi. Hili ni jambo ambalo kwa kweli tulikuwa tukilisubiri kwa muda mrefu sana.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.